Kibiriti TV.
Unajua hata mtu mimi mwenyewe ninapotaka kufanya uwekezaji, yani naona kabisa hapa natakiwa niweke hela yangu, lakini unaona kabisa hapa bwana, sisi tunawekeza vizuri, lakini kwa mazingira yenyewe unaona kabisa hapa kuna mambo lazima yakafanyiwe marekebisho. Bodi mna nafasi, mimi naomba muwe wakali sana. Hii ni aibu. Haya basi, achana nayo sasa. Usafi pia tujadili nini changamoto. Hamna mafagio, hamna makwanja, au tuweke siku ya usafi. Haya, mamlaka ya Lindi leo siku ya usafi. Sasa kama wewe mwenyewe kusafisha kwako tu hausafishi, sasa utakuwa na mipango ya mamlaka ya kwamba sisi tunatakiwa tuwe na wateja hawa, tuhamasishe wateja. Wewe mwenyewe una nyasi mzee, mbu wa kutosha. Mnanitia aibu nyinyi, yani mngejua. Yani nakwambia tuna kama tu najikaza tu, lakini laiti mngekuwa mnajua. Sisi tuje kuzungumza mambo mengine hapa. Mimi nije kuzungumza eti usafi. Haya bwana mkuu, sasa hapo fagia. Ipo siku simtanambia mkuu, katika taarifa yetu umeipata hapo ofisini. Haya, taarifa gani? Tumekaa hapa tunakusubiri management uje kutuchana nywele na kutupaka mafuta. Sio maana yake sasa. Usafi. Sasa hivi unajua maana yake. Haya, Mungu awasamehe sana. Lakini
Kibiriti TV.